Watu wengine wanatumia kijicho, wanasema nyie mko bida, yani bida ya kijicho. Ya gere, kutuonea gere. Si njooni tu. Oni hapa hapa. Hapa sisi hatuna khiana. Hatuna khiana kwa sababu langu baada ya mambo yote haya itasomwa dua. Dua hiyo mwisho wake ile ni watunjiha lana watunjiha likulli min alhadirina, sina wao walghaibin, wao sina wako hawapo. Lakini sisi huko hatuna khiana. Niambieni, wale wanaweza kutuombea dua la kheri wale siku moja? Wanaweza wakatukusudia na sie watukusudie wale. Hata wewe imamu, ukiwa imamu pale Manyema unatoa salamu, asalamu alaikum wa rahmatullah, unawakusudia wao na malaika huko, Wao wanarudisha, wanakusudia wenyewe tu. Wewe imamu hata kutambua kabisa, kwa sababu utaona tu alama kwamba huyu alikuwa hata nini, kwa sababu ya nini? Hata mkono mpeani wewe na yeye kakunjia uso, sasa kunjia uso kwa salamu. Kwa hiyo tumefaulu na sisi hatuna khiana. Watunjiha likulli min alhadirina walghaibina matlabahu, auze sana weli yake, auze sana mipira yake, auze sana spia zake za gari, auze tu. Sisi hatuna khiana. Wamunahu, na yale anayoyatamani tamani ya kuongeza fanyaje, kama ikiwa kikwazo Mwenyezi Mungu muondoshee kikwazo, ongeza mathna wa thulatha wa rubaa, fa in khiftum. Idhan tasawuf, Sheikh Mziwanda alisema kwamba jumbani huko iingie la ilaha illa Allah. Naunga mkono sana tuwalee watoto wetu kitasawuf, ndio itakuwa dini. Tusipowalea watoto wetu kitasawufi hakuna dini hapo. Tusipowalea kitarika hakuna dini. Na ndio maana Mtume alipowalea kitarika, aliyekojolea msikitini mwingine, aliamrishwa kwenda kuchukua maji kumwagia pale mwingine, na yule mwingine wala hakusema kwa nini mimi unakojua yule unaniambia mimi nikamwagie maji, hakusema. Lakini niambie kama itatokea msikiti wa Manyema kakojolea mtu alafu nimwambie muumini mmoja pale, watu kama atakubali katika wale. Lakini wale bwana Mtume kawalea kitarika, hakuna aliyeguna, kwa sababu ni amri ya nani? Ya bwana Mtume. Anatekeleza amri ya bwana Mtume, kul atiu Allaha wa atiu rasula wa ulil amri minkum. Wanamtii Mtume, wanamtii Mtume na wanajua kwamba tukimtii huyu Mtume ndio tunamtii Mungu.